Mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Yes, baba vipi? Natumai kwamba uko fresh kabisa. Bwana, leo imekuwa ni siku ambayo ni blessed, na kama nimekuambia, as I told you kwamba nimerudi kwenye kazi na ni real, nimerudi kwenye kazi, lakini kwenye kurudi kwangu kazini nimeona sio mbaya kama nikianza exclusive za kibabe kabisa na Bido Bido Star, one of the upcoming artist ambaye sasa hivi anatisha ile kina manoma Nyarugusu Camp. Mimi naitwaga mtu na nusu, niko na director Boazi kwenye kamera. Bido Bido for the first time kabisa namsikia, nilimsikia kwenye kazi yake au kwenye collab yake ya pamoja na Dogo Zuu, nikaanza kumwangazia macho yangu na nikasema kwamba ndani yake kuna kitu. Sasa leo niko naye na natamani kujua au natamani wewe mtazamaji ujue historia yake kidogo, alianza lini kuimba na vitu kaa hizo. Bido, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa eh?
Kupoa ndugu yangu.
Fresh.
Fresh.
Mishe tunasemaje mzee?
Ziko poa.
Habari za home home?
Home wako poa ndugu yangu.
Fresh. Natamani kujua kwanza, ulianza lini kujiingiza kwenye muziki?
Ah, sema mimi kitambo sana ndugu yangu. Sema labda pengine kwa kusikika sasa hivi ni miaka 4 au 5. Lakini sema kitambo sana nimeanza kujiingiza kwenye mambo ya muziki.
Okay, nini kilikuvutia kwenye muziki?
Niseme tu ni kitu ambacho mimi nakipenda sana.
Wewe.
Na kwamba nilipokuwa nakipenda basi nilikuwa sio mbaya basi nikafanya muziki.
Okay, nani alikuinspire?
Ah, ndugu zangu wa karibu tu akiwemo meneja wangu Safri G.
Meneja yako nani? Ah, Koso Safi kabla hajawa meneja aliimba, alikuwa anaimba.
No, bali mimi Safri ni mtu ambaye ni mtu wangu wa karibu sana kabla hata kuwa manager.
Okay.
Kuna maana kipindi mimi nataka niwe msanii au kuanza kuimba, kwa ni mtu ambaye alianza kunipatia ama kusema dogo, kumbe unaweza. Kwa ukipambana unaweza ukaweza.
Okay.
Yes, kwa baada ya hapo nikapambana, basi akawa ni mmoja wa watu ambao walikuwa nipatia moyo sana. Kwa baada hapo mimi kumsikia nikazidi kupambana.
Watu wanapokusikia wanasema kwamba unapita kama Roc Nation. Ili swala umelisikia labda au iko vipi? Wanayeyusha au wanaleta miyeyusho ama vipi?
Niseme kwamba unajua mtu huwezi ukaimba kama fulani, bali mtu unaweza kuimba kama wewe.
Okay.
Lakini sema labda pengine akufananisha kupo. So yes. But niseme kwamba inawezekana kwa mitazamo yao. Lakini naweza kwamba sio hivyo. Napita kama Bido.
Unapita kama wewe yani.
Ni kama mimi.
Lakini zile taarifa ama zile tetesi zinazovuma kusema kwamba wewe Roc Nation ndiye amekufundisha muziki, bado pia sio kweli.
Ni kweli.
Wewe.
Ni kweli, maana Roc Nation ni blaza, na katika watu ambao pia wamenionyesha kwamba muziki ni karama na mtu ukijituma unaweza ukafanya muziki hata na wewe pia. Alikuwemo ni yeye. Kuna maana baadhi ya vitu alinielekeza mpaka ni Bido kama Bido, kuna baadhi ya vitu alinielekeza. Ya kama hivyo yani.
Sawa, umeingia kwenye muziki kama ndoto au kama baada ya kuvutiwa tukasema kwamba naona ngoja niingie nifanye?
Kama ndoto blaza, maana kitambo sana muziki. Maana na kwamba hata kwenye utoto wangu nilikuwa napenda sana kuimba.
Safi sana. Ni mtoto wangapi kwenu?
Yeah. Mimi naweza kwamba ni watano.
Watano.
Watano kabisa.
Familia ya watu wangapi?
Watu sita I think.
Kwa ni karibiana last born.
Yes.
Da, hatari sana. Umekaaje? Wa kwanza ni mwanaume, ni mwanamke?
Wa kike wote, mimi ndo peke yangu tu mwanaume.
Kwa lugha nyingine tuseme ni last born. Si ndio?
Yeah.
Unadekezwa sana na mzee.
Kawaida sana.
Game ya muziki unaionaje kwa Nyarugusu Camp sasa hivi? Leo ambapo unaona maisha ya muziki na vitu kama hizo.
Yaani kidogo iko poa, yani ni tofauti na zamani, kwa sababu naweza kwamba zamani tulikuwa tunafanya kazi lakini ilikuwa haitazamwi na watu wa nje, lakini sasa hivi ishakuwa ni mtu ukifanya kitu kizuri unatazama mpaka na nje. Kwa hiyo kwamba ni big hatua ambayo tushakuwa nayo hapa nyumbani kwetu.
Okay.
Sasa hivi hata mtu ukiposti picha utata watu wa town wana like, wanafuatilia. Kwa hiyo sasa hivi kidogo ishakuwa ni nyama sana. Ni tofauti na zamani.
Sawa, wakati unazunguka zunguka ukiwa unajiandaa kuja kuanza kufanya muziki, nani ambaye ulikuwa unamtazama sana kusema huyu hapa nikija nikaanza kuimba basi nitakuwa naangalia kile anachofanya yule jamaa?
Wapo wengi sana tu, maana ni wasanii wengi, kwa sababu mimi nilikuwa natazama kitu ambacho ni kibora.
We. We.
Kwa hiyo sisi nikaa nikatazama kwamba tu Diamond Platnumz huku Vanny Boy kafanya kitu kibora. Kuna maana nilikuwa nakopi kitu kizuri na nilikuwa natamani kitu kizuri.
We. Okay.
Ya kwa wasanii ambao wanafanya tu. Hata mtu hata yule upcoming kama mimi ambaye ilikuwa nicho kipindi, ukifanya kitu kizuri nitapenda tu.
Hata kwa Nyarugusu pia nani ulikuwa unamwangalia sana?
Wasanii wote, kwa sababu mtu ukiwa ni msanii lazima utakuwa na cheki kila msanii kwa sababu ya kuangalia kipi ambacho amekifanya na utachukua kipi. Yeah.
Sawa, mara ya mwisho kabisa niliona umeposti picha ukiwa na mdada mmoja, yeye anasema ametoka Dar es Salaam. Na ametoka Dar es Salaam kwa lengo la kuja kukutana na wewe. Ile imekaa vipi ile? Ni skendo zimetengenezwa au ni kweli katoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kukuona?
Ni kweli, kwa sababu skendo zipi baadhi, unajua ni kwamba pale pana ukweli ndani yake, kwa sababu mimi si kwamba alini DM inbox au Bido Bido, waga na kulike sana na waga napenda sana kazi zako, lakini pia isitoshe akasema kwamba nitakuja kuniji nikuone live, wala hata tu shoot hata video nini, hata baadhi ya challenge tu shoot. Kwa basi sio mbaya, unajua ni shabiki, kwa hiyo uwezo ukamvibia shabiki, kwa sababu shabiki ni mtu ambaye anakufanya watu wengi wakuheshimu. Kwa sio mbaya, basi akaja. Na watu wengi labda wanabeba labda pengine ni skendo au ni mtu tu hapa nyumbani, lakini really kabisa ni anatoka Dar es Salaam
kwa ajili yako,
kwa ajili yangu kweli.
Hatari sana. Kwa sasa hivi anaishi wapi? Ni kama mnaishi naye au anaishi kwao?
Muda huu asharudi tayari, maana ilikuwa ni nia hiyo tu ya aje anione, baadhi ya challenge tufanye na arudi.
Kuja kuonana. Na kukuona kulikuwa kuona kwa aina, kuna kuonana kwa aina nyingi. Ni kwamba mlionana kwa alitaka kuone kama msanii au alitaka kuone like wapenzi, amekuja mmekutana, mmedate na vitu kama hizo?
Kama msanii.
Kama msanii.
Yeah, kwa sababu ni shabiki wangu, sio mpenzi wangu.
Okay.
Yes.
Sasa muziki wako uko vipi? Background ya muziki wako iko vipi? Ni kwamba unasimamiwa na mtu au ni wewe mwenyewe unajipiga piga au uko unaingia studio?
Mimi nasimamiwa na watu.
Watu.
Watu. Masapota ambao wananisupport.
Unaweza kuwajua? Wafahamu kidogo na support ya Bido Bido Star.
Sijali, hiyo ni private kwa sababu nahisi kwamba mtawafahamu baada ya tukio lingine ambalo mimi naliandaa, maana ni tukio kubwa. Kwa hiyo baada ya ile tukio utajua kwamba kumbe ile tukio liliandaliwa na watu fulani fulani fulani. Kwa hiyo msijali, mtafahamu.
Sawa, kwani jina lako ni nani hadi likaja Bido Bido Star?
Mimi? Mimi si kwamba nikiwa hapa nasema kama Bido Bido Star. Kwa hiyo si kwamba ukijua au ukitaka kujua jina la nyumbani, welcome Arian Day.
Nije pale kweli.
Yes.
Nitajua jina lako la kweli.
Yeah, kwa sababu hapa nipo kama Bido Bido Star.
Safi. Sasa unajua watu wanamjua Diamond Platnumz kama Nasibu Abdul. Wengine wanamjua Harmonize kama Rajabu.
Na sisi pia au nao ina maana mpaka kujua kwamba ni Nasibu, ina maana aliwatambulisha kwamba ni Nasibu akiwa nyumbani kwake. Lakini yeye kwamba nikiwa hapa Bido Bido Star.
Bido Bido Star. Na ili kujaje Bido Bido Star ilikuja vipi?
Anaweza kwamba hiyo pia ni story ndefu, kwa maana ni jambo tu la kukaa chini zaidi sana.
Watu wanataka kujua sasa kwa nini Bido Bido Star, yani ili jina Bido Bido Star, kwa sababu jina fulani hivi ambalo kwenye Nyarugusu ni jina ambalo kidogo sio usual. Na mtu angetamani kujua kwa nini alitamani kujiita Bido Bido Star na sio watu wengine wamezoea kujiita majina mengine.
Niseme kwamba kwanza tu niseme hapana Bido Bido Star. Bido Bido kwa sababu ni kwamba star inafahamika pale na ya kidogo ipo wazi. Bido Bido niseme kwamba kwa muda huu kidogo muda umebana sana, lakini niseme kwamba wakati mwingine so nitapatia msingi wa Bido Bido. Msingi ilikuwaje mpaka nikajiita na kwa nini nipenda, kwa sababu siku zote katika maisha kila mtu anachagua ambacho anakipenda.
Wewe.
Ya, na kama mtu unaitwa fulani ina maana ni kitu ambacho unakipenda. Mtu na nusu ina maana ni mtu Nusu, ya.
Ni mtu na nusu. Mimi kabisa nimependa kuitwa mtu na nusu.
Mtu na nusu. Lakini ukiangalia mbona ni mtu tu kawaida. Ya, lakini mtu na nusu ina maana ni jina ambalo mwenyewe umependa. Yeah.
Sawa, Bido Bido yupo kwenye mahusiano ama vipi?
Niseme kwamba mahusiano nipo.
Kuna mtu uko naye kabisa?
Yeah.
Jamani, hii ni exclusive kabisa. Ndio yule mdada alikuja kuona.
Hapana basi.
Tumezoea kuona nyewe wasanii wa Nyarugusu mko na watu ambao wako Mambele. Mnatoka na watu wa Mambele, yani USA, Canada, Australia, Sweden, German ndio mko nao, yani mnadate nao. Na wako ipo pia.
Mimi anafahamika, mbona ipo public sana.
Eliza.
Nani sasa baba? Na mtu
Kali sana. Kwa hiyo Eliza sasa hivi no, lakini ana mimba pia.
Haina noma.
Ya kwako ile.
No.
Hold on. Anakuaje mpenzi wako huku ile mimba anayo alafu nakataa sio ya kwako?
Niseme kwamba unajua kwamba kusana niulize ni mambo mengi sana ambayo niliyapitia, kwa maana nikataka tena kuyazungumza, maana ni mambo ambayo nishapitia, nishavumilia mpaka nishaforget.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tumalize malize. Kuna project ambayo umeitoa muda si mrefu na inafanya poa sana, binafsi nakubali sana. Natamani kusikia unaizungumzia pia ili kwamba watu ambao labda hawajajua, hawajakutana na kazi yako hiyo wakajua kupitia Moz Public TV.
Nimesema kwamba baada ya Amenizidi kuna project mbili ambazo nimeziachia. Kuna Mwache ama piano fulani hivi ambayo nimepost tu video dance, lakini pia kuna Sio Sawa acoustic. Ya nasema kwamba kwa ambaye hajanifuatilia tu, I think nategemea sana support yao. Kwa hiyo kwamba hata nani first time nipo hapa Moz Public TV, basi ani search Bidobido Star all platforms, because namtegemea yeye mpaka kuja kuniona hapa, na kwamba akinitafuta atakuwa amenifanyia kitu kikubwa sana. Na ataniongezea kitu kikubwa sana. Sema kwamba mimi nategemea sana support yao. Kwa hiyo kama akiniona hapa basi anitafute.
Sawa. Ulifanya collab na Dogo Zuu.
Yeah.
Kwa nini hakuwa Uba? Akawa Dogo Zuu.
Niseme kwamba mimi ngoma yangu ilimpendeza Dogo Zuu.
Okay.
Lakini Uba pia angefanya sawa tu, lakini ilimpendeza Dogo Zuu. Yeah, nikaona basi nifanye naye.
Sawa. Tutegemee kuona collab ya kwako yoyote na msanii yoyote ambaye yeye ni artist, the best artist, so upcoming artist.
Niseme tu ipo lakini sitaitangaza kwamba na nani, kwa sababu nahisi kwamba itakuwa ni kama surprise kwa mashabiki zangu, lakini pia kwa watu wengine ambao hawajafuatilia.
Masuala Masuala ya EP pia yamekaa vipi?
ipo.
Hatujaandaa EP bado ama ni bado tunaachia jiwe baada ya jiwe, jiwe baada ya jiwe?
Jiwe baada ya jiwe baada, kwa hiyo unajua EP huwezi ukaachia EP kwa msanii upcoming. Kwa sababu siku zote EP inakuwa ni mtu kwanza ushazingatiwa sana. Na maana unajua kuna baadhi ya watu ambao wanatoa EP alakuwa bado hajazingatiwa. So wewe unatoa EP ili EP ndio wapi? Toa ngoma watu wakikuelewa sana, ushakuwa na familia kubwa, basi achia EP. Ni vizuri.
Sawa. Nini ambacho kinakuchafua sana, yani kinakuuzi, kinakuvuruga ubongo, ukiona unasema da, yani mimi ningekuwa na mamlaka fulani ama ningekuwa na uwezo ningevuruga wote. Sasa upande wa mabinti.
Mimi nasema kwamba mimi waga natamani sana, na kwamba mambo yangu ya Eliza, ni kwamba kuna baadhi ya wengi sana waga labda pengine wakiasikia waga na kama mimi na joke, lakini waga natamani sana huenda hata nilikuwa na uwezo ningeonyesha moyo wangu uko vipi. Maana kuna baadhi ya watu wengi waga waamini kama mimi nampenda Eliza.
Okay.
Ya, lakini pia kwenye ujauzito kuna baadhi ya wengine labda pengine wanafikiri mimi nakataa ujauzito. Ya kwa natamani sana kuonyesha kwamba ukweli uko sehemu gani ili waamini. Kwa hiyo niseme kwamba mimi sidharau wengine wanawake ambao wapo hapa nyumbani ama nje, lakini niseme tu nawapenda wote ambao wananisupport.
Sawa, asiyekujua atatuliza au atakuuliza wewe Bidobido ni nani?
Bidobido mimi ni msanii kutoka hapa kambini Nyarugusu, kwenye kambi ya wakimbizi.
Okay. Mtu wa aina gani?
Niseme kwamba mimi nahisi kwamba tu ukifuatilia ndio mimi ni mtu wa aina gani. Lakini mimi ni msanii. Kuna maana hiyo usanii tayari niweka wazi kabisa mimi ni msanii. Ya, labda pengine kuna wengine wanasema ah, Bidobido ni nani mbona hatujui, lakini akinifuatilia basi kwamba mimi ni nani, mimi ni msanii upcoming artist.
Bidobido wa nyumbani na kwenye kamera au kwenye mziki wana utofauti gani?
Niseme kwamba wanao utofauti kwa sababu nilikuwa kwenye kamera sometimes kuna baadhi ya mambo si nikafanya au nilikuwa kwenye kazi, lakini nyumbani mimi hata kwenye chumba mimi nakulia ndugu yangu. Yeah, kwa no band nyumbani. Yeah, kama hivyo yani.
Sawa, la kumaliza kwa mashabiki ambao wanakutazama kupitia kamera za Moz Public TV.
Mimi nawapenda sana, lakini pia wazidi kuisupport Moz Public TV kwa sababu mpaka mimi niwe hapa ni kwa sababu wanatusupport. Na support yao iwepo, kama hajasabu basi asabu, lakini pia anitafute pia mimi kwa kama hajanisubscribe basi afanye kusubscribe. Kwa hiyo mimi nawategemea sana, support yao ni kubwa sana.
Okay, asante sana kwa muda wako. Lakini pia niseme shout out kwa wewe ambaye umekuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, lakini usiache kwenda kusubscribe kupitia YouTube channel ya Bidobido Star, lakini pia kwenye digital platforms zake zote, Instagram, Facebook, Twitter, Boomplay, Deezer, Audiomack na Spotify, kote huko twende tukamfuate msanii wetu kwa ajili ya kupata kazi kubwa sana. Lakini pia usisahau kwamba hii ni Moz Public TV. Kwenye mitandao ya kijamii pia kama Instagram tunapatikana kama Moz_public_TV, na mimi naitwaga official_mtu na nusu, unanipata kule Instagram, lakini pia Facebook unanipata kama mtu na nusu. Niko na director Boaz ambaye Anazifanya picha zinakaa kama bomba, kama clear. Halafu tunasema peace and power. Bye.
Mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.